Mombasa na Kwale wamepinga vikali taratibu mpya za kivuko cha Likoni pamoja na daraja la kuelea wakidai kuwa zitaongeza maambukizi hasa katika kando daraja na kando na kudai kuwa sheria haikufuatwa kulingana na sera ya huduma za feri. Aidha wamelalama kuachwa nje katika mabadiliko hayo. Francis Mtalaki alikutana nao, hii hapa taarifa yake.
Ili baada ya kanuni za kuvuka katika daraja la kuelea kuanza kutekelezwa, seneta wa Mombasa Mohamed Faki na mwenzake kutoka Kwale Juma Boy wamekinzana na serikali wakisema utaratibu huu huenda ukazidisha maambukizi zaidi.
Vile vile wafanyabiashara katika eneo hili la Ganjoni wameweza pia kulalamika kutokana na uamuzi wa serikali, kwa sababu hivi sasa hakuwezi kuingilika.
Lakini huu msongamano vile unavyoenda, kusema la kweli itatuathiri sana. Hata afadhali warudie vile vile feri kuwa kuko wazi na huku pia kuko wazi, ili tuweze kupunguza ile idadi ya watu kukutana.
Wanadai kuwa msongamano unaoshuhudiwa hasa nyakati za asubuhi na jioni, hata kupitia picha hizi za Mwanagenzi, ndio sababu sasa wakipendekeza masharti yaliyowekwa awali kuendelea kutekelezwa.
Sasa waondoe huu uamuzi, kwa sababu huu uamuzi unaleta msongamano katika footbridge, na hatujajua uwezo wa ile footbridge ya kuweza kubeba watu wale ambao wanapita hapa.
Mimi napenda huku, manake huku nikikuja napita tu. Ingawa saa zingine ukikuja unapata bado hawajafunganisha pale, lakini ni poa.
Hii mwenyewe hivyo nilivyo, nina pressure, nimechoka. Naona hata kama sipike town kwa sababu yao.
Na nimeona ni jambo zuri serikali imefanya kwetu sisi, kwa sababu ni watu ambao hatuna mazoezi, tumefanya kama mazoezi kwetu sisi, hata kijasho kinatuchoka.
Aidha, Seneta Faki anadai kuachwa nje ya taratibu hizi, kando na kudai kuwa wakazi wa kuhusishwa kulingana na sera za kimataifa zinazohusiana na huduma za feri, na pia kutilia shaka usalama wa wakazi hasa wanapokuwa wengi wakivuka.
Watu wakigawanyika, hatari ya ugonjwa ni inapungua kuliko vile iko sasa. Na mwisho ni kwamba hapa bado hatujakuwa na vifaa vya kutosha vya emergency, kwa sababu kutokea msongamano juu ya ile daraja, unaona hapa hata ambulance hakuna. Tuna watu wa first aid peke yake, lakini hatuna ambulance, hatuna labda diver on standby kusaidia iwapo mtu ameweza kutumbukia katika bahari.
Atuangalie venye tunavyoteseka, wamama sisi ni watu wa biashara. Sasa mimi ni mpishi, wengine wanabeba mizigo kutoka Kongowea, wanakuja kwa briji, imekuwa kama kilomita 1. Watu wanazimia kwa briji hapa, tunaomba usaidizi.
Nawaambia raia wenzangu, serikali ikiweka kitu tujaribuni, yani vile inavyosema tutii.
Viongozi hao wamesema kuwa wameandikia barua halmashauri ya bandari, shirika la feri, kaunti ya Mombasa na asasi za usalama kutokana na malalamishi yao pamoja na baadhi ya mapendekezo ili kutafuta mwafaka wa tofauti hizi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.